Mpenzi msikilizaji, na kukaribisha kwenye Simulizi Club. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Fahad Jini. Unaweza ukampata kwa namba za simu ni 0657 192 690. Simulizi Club inapatikana kwa namba 0743 21 75 23, na pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Msimulizi wako ni mimi Levi The Voice. Simulizi hii inakwenda kwa jina la Safari ya Uturuki. Sehemu ya 10. Nikiwa usingizini nilisikia mlango ukifunguliwa. Nikafumbua macho yangu nikatazama ni nani anaingia huku nikiwa makini. Alikuja bibi mmoja ambaye anaonekana kuwa ametokea katika bara la Asia. Kama hakuwa Mfilipino basi alikuwa ni Mthailand. Aliingia akiwa na sinia maalum ya kubebea vyakula. Akaniwekea kitandani, kisha akanitazama kwa huruma na kuamua kuondoka zake bila kusema lolote, kisha akafunga mlango. Nilikitazama kile chakula wala sikuwa na hamu nacho, maana nina maswahibu yangu kichwani yanonisumbua. Sikutia hata mkono katika chakula kile, japo kilionekana kitamu, lakini nikakipotezea. Bado nilikuwa na mawazo lukuki. Hapo ndipo likapita jina moja kichwani mwangu, Mehmet. Ndiyo, Mehmet wangu. Sijui atakuwa ananitafuta huko kwenye simu. Nilianza kupatwa na uchungu tena. Tulikuwa tushapanga mambo yetu. Leo hii mjinga mmoja anakuja kuniharibia maisha, kisa tu nikubali mapenzi jinsia moja, tena wanawake tupu. Yani hizo tabia hata Mungu hazipendi. Ila binadamu tumekuwa wasahulifu na kufanya kila tunalojisikia. Niliumia, sikufichi, niliumia sana sana. Sijui Mehmet wangu atachukua uamuzi gani atakaponikosa. Bado nilikuwa nawaza. Siku zikasonga huku nikiwa na majonzi tele. Kichwa changu kilikuwa hakikubali mimi kuuzwa. Nilikuwa sitaki, lakini kwa jinsi hali ya humu ndani nilivyoiona, naweza nikapoteza maisha yangu hivi hivi. Bado nilikuwa nimefungiwa chumbani mule. Kazi yangu ilikuwa ni kula, kulia na kulala ndani ya wiki moja. Pia nilikuwa naangalia ni jinsi gani naweza kupata nafasi ya kutoroka. Hilo ndilo lilikuwa wazo langu kuu kila kukicha. Baada ya wiki kupita, madam alikuja chumbani kwangu. Wala hakutaka maneno mengi. Aliniambia nimfuate. Nikainuka na kumfuata kule anapoenda kwa hatua za taratibu, huku nikitazama huku na kule mpaka tukafika sebuleni, ambako nilikuta wanawake wengi, sio chini ya 30. Wengi walikuwa kwenye mavazi yaliyowaweka uchi. Kila mmoja alionekana kunishangaa. Nilibaki kuwaangalia tu. Hapo ndipo nilipojua kwa nini kule ofisini walikuwa wanakuja wanawake hawakai muda mrefu, wanaondoka. Kumbe walikuwa wanaletwa huku. Nilikutana na sura nyingi nazozijua ambazo waliwahi kuwa pale saluni. Kumbe hiyo ndio ilikuwa biashara yao kubwa kati ya madam na bosi wangu. Basi walinikaribisha, wengine wakawa wananinyari huku wakinipandisha na kunishusha. Wala sikutaka ushari na mtu, maana najijua mtoto wa Uswahilini. Mimi yani napenda ugomvi hatari. Katika himaya ya watu ikanibidi nipoe tu. Huyu mgeni anaitwa Fatuma. Huyu yupo hapa kwa sababu maalum. Mtampa utaratibu za hapa. Pia nawapa tahadhari, sitaki mtu awe na ukaribu na huyo mtu, haswa nyie wenye simu. Nadhani mnajua simu zenu hapa zinafuatiliwa. Kwa hiyo sitaki ukaribu kabisa, na ikitokea mtu amejulikana kuwa anashirikiana na huyu, basi adhabu yenu ni moja. Sitoangalia na kujua au sikujui. Nadhani tumeelewana. Mina, utamchukua huyu, utaenda kumweka sawa. Kuna mwenye swali? Aliuliza madam. Watu wote walikaa kimya wakimsikiliza madam. Baada ya utambulisho na kuwapa onyo kali, alituaga kuwa anaenda sehemu kufuatilia tenda za kazi. Mimi nikabaki nimesimama pale kama mlingoti, huku nikiwa natia huruma, maana uso wangu haukuwa na furaha hata punje. Alikuja mdada mmoja ambaye anaitwa Mina. Huyu anaonekana kama kiongozi wao. Akanifuata na kuniambia nimfuate, huku akiwa amenishika mkono. Nami nikaanza kumfuata huku anapokwenda. Tulifikia kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na vifaa vya saluni. Akaniambia nikaoge kwanza kisha aje anirembe, kwa kuwa nilishatishiwa Hapo mwanzo nikawa mtiifu na sikuwa na namna. Nikaingia chooni kwenda kujisafisha mwili wangu, huku nikiwa bado na mawazo lukuki kichwani mwangu. Nikatoka kule chooni nikaenda hadi alipokuwa Mina, ambako nilimkuta akiwa na nguo amezishika mkononi. Akanipatia nizivae, nami nikazivaa, kisha akaanza kuniremba kwa kunipaka makeup usoni mpaka aliponiambia kuwa tayari ameshamaliza. Nami nikajitazama kwenye kioo, kweli nilipendeza, ila bado sikuwa na raha kabisa. Usiwaze sana Fatuma, hapa ndo ushafika na kila mmoja anamwogopa madam. Wapo waliokuja kwa kupenda na wapo waliokuja kwa kudanganywa. Wanakuja kufanya kazi zingine tofauti, ila wakija huku wanakutana mambo kama haya ya kuuzana. Mimi ni mmojawapo nilidanganywa, lakini nimeona bora nitulie tu, ila usijali. Kikubwa ni kukubaliana na hali halisi, kipenzi changu. Sawa mami? Alijaribu kunitia moyo Mina. Sawa dada, nitajitahidi, nikamjibu. Basi tukatoka nje na kuelekea kule tulipowaacha wenzetu. Nilipofika kila mtu alinishangaa kwa jinsi nilivyopendeza. Yaani nilipendeza haswa. Nikaona sura zao zikibaki na haya, maana walijionaga wazuri, kumbe sio kitu mbele yangu. Chezea mimi wewe. Basi nikabaki pale sebleni huku kila mmoja akifanya mambo yake. Mimi nikawa nimetulia. Mara aliingia kijana mmoja wa kizungu akiwa na begi lake, kisha akamfuata Mina. Wakasalimiana na kuongea kwa sekunde chache, huku Mina akininyoshea kidole mimi. Baada ya kuongea, Mina alinifuata na kuniambia natakiwa nipige picha ili nikaingizwe kwenye system ya humu ndani. Basi tukaenda kwenye sehemu ambayo ni nzuri kwa kupiga picha. Ilikuwa ni kwenye bustani ya mule ndani. Basi kazi ikaanza, nikapigwa picha mbalimbali huku nikifundishwa mapozi ya kukaa. Yaani siku hiyo nilikuwa kama zezeta. Kila nilichoambiwa nilibaki kutii, maana kila sehemu ya nyumba hiyo kulikuwa na ulinzi wa kutosha, kuanzia kamera mpaka walinzi walikuwa makini na walikuwa na silaha zao. Tukatoka humo na kupelekwa mpaka chumbani kwangu, ambako huko nilimkuta mdada naye wa kizungu. Huyo alikuwa mnene kiasi, hakutaka stori. Alinikalisha chini na kutoa kifaa kama sindano, kisha akanichoma na kuchukua damu yangu, kisha akaweka kwenye kifaa chake. Baada ya dakika 5 akamwambia Mina kuwa nipo sawa. Kisha yule dada alituaga na kuondoka zake. Mina alinichukua na kunipeleka katika chumba kingine ambacho kilikuwa katika ghorofa ya 3. Huko tulikuta kikiwa kimeandaliwa vizuri tu, kama wanaokuja kulala ni watu waliotoka kufunga ndoa. Kilikuwa kimepambwa na maua mengi, huku kikinukia udi na marashi mazuri. Mina akanikalisha kitandani, kisha akaenda kwenye meza ambayo ilikuwa ndani ya kile chumba. Akatoa kiboksi kisha akaja nacho pale nilipokuwa nimekaa. Hakikisha unamvalisha kondom mteja wako, shoga yangu. Unaonekana una nyota kali, yaani umefika tu. Kumbe kuna mtu alikuwekea booking tangu siku ya kwanza. Unatua hapa. Kwa hiyo ukumbuke kujikinga pia, kuna vidonge nitakupa vya kuzuia kupata mimba. Ndani ya miezi 3 mingine unayajua, sio mpaka nikwambie, aliniambia Mina. Lakini mimi sijawahi kufanya hivi, nikamwambia. Ina maana wewe bikra au? Aliniuliza Mina. Hapana, nilikuwa na mpenzi wangu ndiye alinitoa usichana wangu. Baada ya hapo tukafanya tena kwa mara ya pili. Baada ya hapo hatukuwahi kufanya tena mpaka leo. Alafu pia sijawahi kutumia hata kondom, nilimwambia. Oh, kumbe basi usijali. Sasa kondom chana maeneo haya, kisha utaitoa, utamvalisha akiwa uume wake umesimama, sawa? Alinielekeza Mina. Alinielekeza mambo mengine ambayo anatakiwa kufanyiwa mwanaume. Alipoona nampa shida, aliwasha TV ambayo ilikuwa ukutani mule chumbani. Kisha akaniwekea video za ngono, nikawa najifunza, japo nilikuwa sitaki, ila sikuwa na namna, maana nilikuwa kifungoni. Baada ya kunielekeza, Mina akaniaga na kuondoka zake. Nilibaki kutazama zile video za ngono, mara mlango ukafunguliwa. Aliingia mzee mmoja mwenye tumbo kubwa. Nilibaki kumshangaa maana alikuwa kibonge huyo hatari. Ila kwa kumwangalia alikuwa ni mtu mwenye hela zake. Akanisogelea na kunishikashika nywele zangu. You are so beautiful. Wewe ni mzuri sana, aliniambia. Thanks. Asante, nilimjibu kwa aibu huku nikitazama chini.
Hakutaka mazungumzo mengi. Baada ya kuniona nimetulia, akaamua kuvua nguo zake mbele yangu. Nikajifanya kugeuka pembeni. Alipomaliza akakaa pembeni yangu huku akinishikashika. Kusema ukweli, sikuwa na hisia zozote. Nikaona mambo yasiwe mengi. Nikachukua zile pakiti za kondom kisha nikatoa na kumvalisha kwenye uume wake mdogo mithili ya mtoto wa miaka 13. Kusema kweli nilijizuia kumcheka, maana hamfikii Mehmet wangu hata kidogo. Baada ya hapo nikavua nguo zangu nikalala kitandani. Yule bonge akaja juu kwa papara, maana sio uchu wa kuona mwili wangu mzuri. Akaniingilia bila hata ya kuniandaa, akafanya mambo yake. Baada ya dakika 2 alikuwa akashamaliza mzunguko wake wa kwanza. Hapo hapo akajilaza pembeni yangu akipumua kwa kazi kama vile mtu aliyekuwa amekimbizwa na mbwa. Nilibaki nikimtazama tu, maana hakuwa na maajabu yoyote. Alilala pale mpaka alipoamua kuamka. Nikamuuliza tunaendelea au vipi? Alichonijibu kuwa amechoka na pia kuna sehemu anawahi, ila aliniahidi kuwa atarudi siku nyingine, maana nilikuwa mtamu sana. Nikamkubalia. Baada ya kuondoka zake, mimi nikaenda chooni kujisafisha mwili wangu. Baada ya kuguswa na yule mzee, wakati narudi chumbani, nikamkuta Mina akiwa kitandani amekaa ananisubiri nitoke chooni. Akaniuliza kilichojiri, nikamwambia mambo poa tu, wala hakukuwa na shida yoyote. Basi tulitoka huko juu na kurudi katika vyumba vyetu. Tukiwa tunakatiza katika vyumba vingine, nilisikia sauti za watu wakifanya mapenzi. Karibia vyumba vitano vyote kulikuwa na kelele za watu wakifanya yao. Sauti nyingi zilikuwa ni za kike, ndizo zilikuwa zikisikika. Sikutaka ushahidi maana nilishatoka huko na nilishajionea yaliyotokea. Ikanibidi nitulie kimya na kumfuata Mina mpaka chumbani kwangu kupumzika.